Bana, msanii Harmonize ameshare video hii kupitia ukurasa wake wa Instagram kupitia Insta story ikionyesha gari tatu za msanii Diamond Platnumz ambapo alizihamisha ama tuseme alisafirisha kutoka Dar es Salaam kwenda huko visiwani Zanzibar kwa ajili ya tunzo ya Trace Award ambapo itafanyika siku ya leo. Kama unavyojua kumekuwa wasanii wengi watakuwepo kwa siku ya leo na wameshafika, na leo wengi watakuwa hapo kwenye kushuhudia utoaji wa tunzo wa Trace Award kwa siku ya leo hapo Zanzibar. Sasa kama unavyojua jana Diamond alisafisha gari zake na Harmonize amekutana nazo kwenye kupita pita huko asubuhi akielekea zake huko beach, amekutana nazo na ameshare kupitia Insta story yake kwa kuelezea namna gani amefurahishwa na kitu ambacho brother yake amekifanya. Kisha hebu sikiliza hapo alivyokuwa akiongea.
Yes, we I love my brother. It's two extras. Kwa hiyo bro kaamua kutunyanyulia mapanga, ni kama anarudisha. Ameamua kuitisha Afrika ni kwamba anayekuja kwenye Trace. Eh bwana, kumbe zinavuka bana, zimevuka. I love my brother. Yaani kama kila atakaye kuja kwenye Trace lazima ajue kwenye hii nchi yani kuna osibala basibadagote. Sijakaja bounce hapa, ikawa ni vita ya mabouncer. Siko bouncer.
Akisha bana hakuishia tu kupost video, alikuja na kuandika "So proud of you broski", anamaanisha kuwa anajivunia Diamond. I think I have learned more about showbiz. Kupitia Diamond amejifunza vitu fulani hivi kupitia showbiz, ushanaelewa. Kisha anaweza nawaza zimepaa ama zimeogelea. Anajiuliza kuwa gari hizi zimefikaje Zanzibar, zimepaa ama zimeogelea, inakuwaje? Lakini ilichokifikisha hapo ni pesa bana, pesa inaweza fanya kila kitu. So ndio maana wazungu wanasemaga man is everything, can do everything. You know what I'm saying? So aliendelea akasema you very serious about it. Akasema jamaa yuko serious kuhusu hii show ya Trace Award, na anasema I really wanna meet you today, big love. Anasema kuwa anatamani sana kukutana na Diamond kwa siku ya leo na atapendelea sana ikutane. So haitakuwa mara ya kwanza wao kukutana, itakuwa ni mara ya pili kama unavyokumbuka wamewahi kukutana kwenye Ramadhani ya mwaka jana hapo kwenye nani ya Ikulu, hapo Samia aliweza kuwaalika, na hii huenda ikawa mara ya pili tena toka wagombane gombane hapo na waka vibe, itakuwa ni saa, itakuwa ni big love sana. You know what I'm saying? So acha tuone kama itakuwa kweli ama itakuwa ni aje, watakutana ama hawatokutana, mimi na wewe hatujui. Nikukumbushe tu subscribe kwenye channel yetu ya Banza Media ili usikuwe mtu wa mwisho kuwa unapata taarifa zetu, bali uwe mtu wa kwanza kuwa unapata taarifa zetu pindi tunapo-upload video mpya. Wewe uogope. Now we back.